Naitwa Shabani Salum, nikiwa kama muhanga wa kipindupindu, nishapoteza mwanangu mwaka 2015 kwa ajili ya matatizo haya haya. Najitahidi kusafisha safisha mifereji nini, lakini tunashindwa kutokana na vinyesi vinavyotoka humu ndani, sababu hatuna gloves, hatuna gambuti. Hata kusafisha manake unachukua malazi humu unapeleka nyumbani. Yaani imekuwa ni kero ya kutisha huku kwetu, haifai kabisa. Na kila viongozi kuwafuata anakuambia kama hivyo hapo katoboa makusudi, kiongozi hapo kaja mkubwa tu ndo kawaambia toboeni hapo, maana wanaogopa yakitoka juu kule viongozi wakubwa wakiona inakuwa shida kwao. Kwa ndo watufanyia hivyo, ili mradi wao wanaondoka tu, ikipita kama hivyo anachanganyikana mfereji anaenda. Ulikuja Benki ya Dunia wakatuambia kwamba hii nini watakuja kututengenezea, yani hata huu mfereji huu utakuwa umeona kazi.
Umeona mambo hivi kweli?
Umeona hasa namna gani? Angalau vote vinyesi.
Alafu dirishani hapa tuna vinyesi.
Hivyo vote vinyesi.
Kutengeneza umekuja kuchukua habari?
Chieni.
Umekuja kutengeneza, umekuja kuchukua taarifa habari.
Kutengeneza panatengenezwa, mabomba si yanatoka,
Kwani taarifa habari maana yake nini?
Hili ni eneo letu sisi na sisi ndio wenye maji.
Maana yake nini?
Tunataka itengenezwe. Tengeneza.
Acheni sasa.
Ondoka, hatutaki, ondoka, hatutaki.
panatengenezwa
Hatutaki.
Taarifa habari.
Tuna eneo pale mzee nani? Kaongele kwako. Kaongele kwako.
kule tayari. Mimi nataka nichukue maji yote, mkondoto wa maji.
Tayari. Hatutaki hapa. Ondokeni. Naomba ondoke.
Mzee, unashindwa kuongea.
Yaani hapo yaani sisi kero inatuuzi ni masuala ya maji taka haya, mfumo wake sio mzuri.
Tunaondoka, kaongele kwako. Kaongele kwako, kaongele kwako. Mzee Gumbo, mzee Gumbo, kaongele kwako.
Kwa hiyo tunaiomba serikali ije ituwekee mtandao mwingine, kwa sababu kila siku wananchi tutavunja mama, wananchi mara nyingi wanalalamika kwa swala hili,
Taarifa habari imekuja mara ngapi? Taarifa habari haifanyiki Kaongele kwako. Kaongeleni, kaongele kule, sisi hatutataki taarifa habari. Mtatuponza maji tusiuze pale.
lakini kila tukizungumza viongozi wanakuja wanaangalia tatizo linakuwa halipo.
Mtatuzia nini?
DAWASA wenye mradi huu wamekuja mara mbili karibu, lakini hilo swala hawalishughulikii. Baada yake wanaambia watu kuja kuzibua, kesho mambo yamerudi vile vile.
Kaongeleni huko.
Kwa sababu gani? Pipe walizoweka hapa ni ndogo,
Tunaomba uende kule.
pipe walizoweka ni ndogo.
Acha mic.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji viongozi wa ngazi za juu.
Taarifa habari imekuja mara kibao, hakuna anachokifanya. Tunataka tutengenezewe. Hatutaki taarifa habari, tunataka tutengenezewe.
Safi kabisa. Safi. Ndio hiyo.
Tutengenezewe.
Mpe mama ongea anataka.
Ongea unachotaka.
Anakuita, mwambie ndo aongee.
Nishangaa diwani anakuja hapa kwa nini?
Naomba uende. Mzee Gumbo, naomba uende. Mzee Gumbo, kaongelee kwenu.
Kitu kinachohitajika ngazi za juu, hasa mkuu wa mkoa ndio aliotangaza masuala ya kipindupindu, aje aone kero hii.
Mzee Gumbo, kaongelee kwenu. Hatutaki taarifa habari hapa. Kaongelee kwenu. Haya.
Yeye mkuu wa mkoa yeye bado kijana, aje aone kero za wananchi huku tunazozipata,
Si tayari? Si tayari? Haya. Tunaomba muende. Tunaombeni muende.
Sasa hivi kuna tishio la kipindupindu.
kwa sababu kero hii haikuanza leo.
Sasa hivi
Tunatishiwa na
Tunaomba muende, tunaombeni
kuna tishio la
kipindupindu,
muende.
kipindupindu.
ugonjwa wa kipindupindu umelipuka, watu huku wameshaanza kuharisha na kadhalika.
Kaongeleni kwenu, kaongeleni kwenu.
Kwa hiyo hebu tufanye hili, viongozi wa ngazi za juu sana, mkuu wa mkoa ndio mwenye mkoa wake, aje huku atutatulie tatizo hili.
Hao walioharisha, walotapika, walo nini? Mimi nimekuja hapa tatizo lina wiki, sijaona mafanikio yoyote. Sitaki taarifa habari, sitaki nini. Hili ni eneo letu, naomba muende.
Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hili ndio tatizo letu kubwa.
Tunaomba muondoke. Toka hapo bana.
Tatizo hili limeanza sio jana sio juzi, toka wajenge makalo yao. Mavi yanazibuka barazani, watu watukai kwa raha. Kwa sababu gani? Watoto wetu wanapita, tukienda magenge hapo pale nje, mboga zipo nje pale, unadhani tutaishije hivi? Mnatufanya kama hivyo? Kama mradi wa uwezo wabomoe makalo yao, tumechoka, tumechoka. Mavi barazani kama hivi tunapita tunakanyaga mavi, tumechoka. Waje wavunje makalo yao, tuachie muundombinu wetu ule wa zamani toka tunatumia.
Vyoo vyetu vikijaa tutachimba shimo, tutapakua, tunaendelea, lakini sio kama hivi. Wanatuambia DAWASCO gani wanatutesa kama hivi. Alafu watu wanaangalia kabisa, mwenyekiti anapita, diwani anapita huko anaona hali ya hewa kama hivi, mambo gani kama haya? Tumechoka. Tunataka turekebishie, hawezi wang'oe makalo yao.
Na wakati mwingine waandishi wa habari wanakuja sio bure, sisi ujumbe kwa mamlaka sasa hivi je, kila mtu anajua kuna
Aje.
Hivi kwa sababu uongozi wetu. Kwanza uongozi wetu umetuletea mradi huu kutokana kwa usalama wetu sisi wananchi wa hapa pamoja na watoto wetu. Lakini tofauti walivyofanya kutokana na nini? Chemba chini bomba ni ndogo, hazipitishi kinyesi. Hatimaye wanatoboa kama hivi, apite mferejini juu juu tupate kero sisi wananchi. Sasa viongozi tunahitaji msaada kutoka kwenu leo hii.
ndo nilimpigia simu nikamwomba njoo utusaidie ujumbe huu ufike kwa viongozi. Ikionekana kwenye TV Mama Samia anaona, waziri wahusika wanaona. Hatua za kawaida. Mimi huyu nani kanitumia message leo kwenye WhatsApp, kanipigia picha na mimi nimetuma kwenye group letu la kamati ya maendeleo ya kata. Wako maafisa afya, wako watendaji wote wako na viongozi wote wamo. Na hapa nimeongea na mwenyekiti wetu wa mtaa Uwesu. Uwesu amepata dharura, yuko Magomeni, lakini anakuja natoka asubuhi analishughulikia hili swala. Sasa wananchi wamelileta ile bomba. Kwanza tunawashukuru na tuna kipindupindu kweli ndio kwa tunashinda kusema. Sasa nyembe huyu mwache alikodi, ujumbe ufike kwa viongozi wajue hicho kipindupindu anachokizungumzia. DAWASA ni sehemu ya kuchangia. Mimi Mama Samia nitaonana naye saa ngapi? Huyo waziri Aweso nitaonana naye saa ngapi? Lakini huyu akirekodi ujumbe si unafika kwa viongozi jamani?
Mbona DAWASA waliwachukua mama hapa wameenda kufanya semina?
Sasa watu wanazungumza,
Hatutaki, mkitaka kuongea njooni nje. Mkitaka kuongea njooni nje. Na mtu waache wasema, waacheni jamani waseme.
Huyu kiongozi wetu lazima tuseme, ujielewi haki yetu.
Wananchi kulalamika ni haki yao. Wananchi kulalamika ni haki yao. Na mimi nimechaguliwa kwa ajili ya kutumikia wananchi. Leo lazima tuelewane. Hapa mimi nishakuja zaidi ya mara 5. Na wote mnajua tatizo la hapa, mradi huu DAWASA wameujenga chini ya kiwango. Alipokuja mkuu wa mkoa Amos Makalla, nyewe mnakumbuka pale shule ya Ghana, yule Salumu dereva bodaboda alisema huu mradi tunavyouona mabomba yake saizi yake kwetu sisi ni changamoto. Akusema Salumu katika mkoa cha mkuu wa mkoa, si ndicho kinachokuja kutokea hapa?
amesema, mimi nilikuwepo kwenye kikao.
Mafundi yashakuja mara ngapi kuzibua? Mafundi yamekuja mara ngapi kuzibua?
Mara nyingi sana.
Tatizo bado linajirudia pale pale. Kwa hiyo inawezekana design ya mradi sio nzuri. Ndio maana tunataka watu wa DAWASA, mwandishi wa habari, tunaomba salamu hizi tufikishie. Sasa hivi Dar es Salaam kumeripotiwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika maeneo tofauti tofauti. Kwenye kata yetu ya Buguruni, hasa kwenye mtaa Buguruni Kisiwani, DAWASA ndio anaweza kuwa chanzo kikubwa cha kupata maambukizi ya kipindupindu kwa sababu sio wasikivu. Na nimeshasema mara kadha, viongozi wa DAWASA wanadharau. Huyu meneja wa DAWASA mradi wa maji taka wana matatizo. Wao wanatuma watu wao wa chini, wao wenyewe hawaji site kuja kuona. Watu wa chini wataishia kuchokonoa, kesho na kesho kutwa tatizo linarudi pale pale. Hapa hata washakuja kuchokonoa zaidi ya mara 50. Lazima aje kuangalia tatizo ni nini. Huku kwetu watoto hawana maeneo ya kucheza. Humu mitaani kwenye vichochoro watoto ndo njia na ndo wanapocheza watoto wadogo. Sasa namna hiyo watoto wetu watapata kipindupindu. Swala hili hakuna ofisi ambako halijafika. Swala hili limefika kwa mkurugenzi, watu wa idara ya mazingira, mkuu wa idara ya mazingira alishafika hapa na watu wake. Watu wa mkuu wa wilaya taarifa hizi wanazo. Sasa hivi tunamwomba mkuu wa mkoa sasa aje yeye mwenyewe aje kuona mradi. Mradi ni tatizo kwa wananchi. Bora wananchi wetu wangeachwa na vyoo vyao vya kizamani vile vya shimo, mbona kulikuwa kuna matatizo? Wametuletea mradi wao wa kisasa, lakini mradi umekuwa ni kero kwa wananchi, sio faida. Sisi tunachoomba watu wa DAWASA waje viongozi wao, sio wale wadogo, kwa sababu viongozi wakija site ndio ana mamlaka kusema design ni mbovu, tubadilishe hii design. Wale viongozi wanaokuja watumishi wa chini hawana mamlaka kusema hiki kinunuliwe, hiki kisinunuliwe. Sasa wanatoa go ahead, hiki kinunuliwe, hiki kirekebishwe. Wao wanazunguka kwenye viti, wanakula kuku ofisini. Wanakuja watu wadogo huku hawana maamuzi ya moja kwa moja. Tunawaomba kitengo cha maji taka DAWASA waje huku chini kutuondolea kero, kwa sababu sasa hivi diwani anaonekana hafai kwa sababu ya maji taka. Maji taka, msimamizi mkuu wa maji taka ni DAWASA. Wao ndio wamefanya design, wamefanya michoro, wamemtafuta mkandarasi, wamekuja site kutengeneza mradi. Lakini toka mwanzo tulitilia mashaka huu mradi. Kwa Buguruni Kisiwani, mradi huu kiwango chake ni hafifu. Na sasa hivi kuna maeneo mengine wanataka kuongeza mradi. Hata sisi tunajiuliza, kwa kero hii kuna mwananchi gani tena mwingine utamshawishi ajiunge na huu mradi?
Watu hawezi kukubali. Kwa hiyo tunamuomba Waziri Aweso amwamrishe mkurugenzi mkuu, ikiwezekana na katibu mkuu wa wizara aje aone watu wake wa chini ni matatizo, ni majanga. Ndio anatupelekea hii kero hii. Leo watu wanataka kupigana kwa sababu ya huu mradi wa maji taka. Sasa mradi umeletwa kugombanisha watu?
Yaani ndo kaburi la mtu lingekuwa mtaro
Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu mwandishi habari, ushakuja zaidi ya mara 10 katika mtaa wa Kisiwani, kero ni hiyo hiyo moja. Serikali imefanya kazi kubwa sana kuleta miradi, tunashukuru. Tumepata madarasa, umeelewa? Tumepata maabara, tumepata sijui maktaba, kila kitu serikali imejitahidi kufanya katika maeneo yetu, lakini kero na changamoto kubwa ni huu mradi wa maji taka. Ni kero na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mwandishi, tunaomba utusaidie.
Majina naitwa Mwishe Tonge, ni mkazi wa mtaa Bugurunikisiwani. Katika mtaa wetu huu tuna kero kubwa hii ya huu nani ya maji taka. Sasa hivi yani mtaani ukipita imekuwa ni tabu kweli kweli, na ndio maana hata wananchi wamekasirishwa na hali hii ambayo imekuwa inaendelea mara kwa mara kwa mara. Tuombe mamlaka wanaohusika. Ugonjwa wa kipindupindu umeshaingia nchini kwetu Tanzania. Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tupo katika maandalizi ya kupambana nao ili ugonjwa huu usiweze kutuathiri. Tuombe mamlaka wanaohusika waje watatue tatizo. Hizi chemba zimekuwa ni shida, ni shida, ni shida. Sasa hizi chemba wakati zinawekwa, wananchi tulishirikishwa kwa kuambiwa zinaenda kutatua kero za maji taka katika mtaa wetu, lakini baada ya kutatua ndio imeenda kuleta shida mpaka kufikia majirani kwa majirani sasa kutaka kupigana kwa sababu ya maji taka. Kwa hiyo tuombe serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutokana na taarifa yake aliyotoa jana juu ya kupambana na ugonjwa wa kipindupindu, iwaagize DAWASA waje watatue hili tatizo la maji taka katika mtaa wetu wa Kisiwani ili tuishi kwa amani. Tofauti na sasa, amani huenda ikavunjika kutokana na hali inayoendelea. Ugonjwa huu wa kipindupindu ukishaingia ukaanza kwa mtu mmoja, ujue utasambaa maeneo mengi na serikali itapata hasara ya kununua dawa kwa ajili ya kutibia watu waliopona na maradhi ya kipindupindu. Tuombe serikali waje watatue tatizo ili amani iendelee kuwepo. Ugonjwa ndani mkoa wa Dar es Salaam, ndani ya kata Buguruni, ugonjwa huu usiweze kuwepo. Asante sana.
Malande ni mkazi wa Buguruni takribani kama miaka 20 katika eneo hili.
Nini tatizo la hapa?
Tatizo la hapa maji taka. Mfumo wa zamani tulikuwa tunatumia maji ya kuogea ndio yanaipita humu, lakini kwa utaratibu uliotakiwa na serikali wamesema hali hayafai, wakatuletea muundo mpya ambapo wananchi tumeupokea kwa mikono miwili, lakini umalizaji wake ni mbovu, tena mbovu mbovu, haustahili. Watoto wetu wanaumia, maji tunayokunywa maji safi, mabomba yaliyopita maji taka na maji safi yanaongozana utitiri. Kwa hivyo hatuna imani hata haya maji tunayokunywa maji safi hayako salama.